Kaji.
Vipi wewe?
Kuna bango hapa limewekwa hapa.
Nini tena?
Achana nasi tumepita twende bwana.
Tafadhali hauruhusiwi kuingia kwenye msitu huu.
Achana nalo.
Jamani, taratibu taratibu, tuko na watoto.
Tumechoka.
Mlima mkali. Wapi mama?
Taratibu lakini
Uzee huo sasa hivi.
Sio milima, sema mtoto wa mama ndio.
Mlima uzee sasa hivi ushakukolea.
unaona kama milima kama tunavyopandisha tangia muda mimi nakwambieni milima.
Ndugu yangu kwa milima gani
Hela yote mimi nataka nyinyi wenyewe.
Sasa ukwambia baki baki ukajifanya mbishi, mimi nakuja
Hakuna lolote.
Choka.
Moto. Eh. Sasa kile kibao mbona kinasema hakuna mtu anayeishi?
Sema nini, angalia kwanza. Sijui wanaingia ingia tu kama nini.
Oa. Washa sigara tufagie fagie bwana tutoe bwana.
Kwani moto wa nani huo?
Huo moto kwani wa nani?
Moto kati msitu aishi mtu huku moto unatoka wapi?
Kwa bwana tuzime tu.
Uzime.
Hawashikaji sije kama uzauza lakini.
Mauzauzaji kibao kinasema huku ndani hakuna mtu yeyote. Sasa moto wamewasha nani?
Ndio hapo sasa.
Basi acheni, kuna haja gani?
Oa, sikiliza, achana. Wewe vipi mwanangu?
Kwa kuna nini tena?
Na moto. Washa sigara tuzime tu. Ah.
Moto amewasha nani?
Wewe sio kisanga babu.
Kwa mwanangu zima tu.
Au vipi?
Ah, wewe usizime.
Kwa nini tuzime bwana?
Ila haya yote kasababisha Shairu. Shairu anazima moto ajitu.
Wewe mjomba, wewe msababisha Shairu nini? Wewe moto wewe umechukuliaje ule moto?
Ila mimi nilikwambia ukutaka kusikia. Mimi niliambia ule moto ule msiuguse. Ukutaka kuelewa.
Yeah.
Ona sasa.
Oa, sikilizeni. Kwanza hizo habari sio za kulaumiana sasa hivi, umeelewa? Habari za kulaumiana mambo ya moto nini mimi si yani si mind.
Sasa hivi ndio unajua.
Wewe unasemaje?
Ndio unajua sasa hivi?
Wewe unasemaje?
Nasemaje? Tunafanya nini sasa? Tunachokifanya ni kitu gani?
Leo kusema ukweli umetuboa.
Shairu lazima ulaumike katika msafara, lazima ulaumike tu. Utalaumika.
Bila kutoa haya
mnazingua babu. Ndio mnazingua, mna itikadi za kike.
Afu blaza, kumbuka wewe ndio uliyetoa mawazo ya kuzima ule moto.
Bila wewe
Na bila kutoa haya mawazo hata singezima moto.
Kwani ndio zima moto nani?
Oa, mimi nasemaje kwani?
Na huyu hapa aliyovaa shati la Simba anazidi kuzingua huyu.
Sana chozingua huyo nini?
Oa baridi, sikilizeni hapo, sikiliza. Oa wewe ndio umenifanya mimi nakuja huku na wanangu, wewe michongo yote umetuletea wewe. Yaani kizaza hiki umetuletea wewe. Sikiliza hapo, wewe mdongeo una itikadi za kike. Yaani wewe kama mtoto wa kike mwanangu, itikadi zako. Watu itakuwa fanya kuchukulia poa sisi.
Itikadi za kike mimi?
Wewe una itikadi za kike. Tena wewe, yaani wewe
Neno la kuambiwa changanya la kwako ndipo utende. Mimi na itikadi za kike.
Wewe una itikadi za kike.
Oya kausha.
Afu na wewe mwanangu.
Gani kwa babu?
Nenda kwa babako. Nenda kwa babako.
Tulia babu.
Koshe dogo.
Tulia babu.
Kama vipi mchukue mwanangu?
Yaani huyu mkali sana.
Mwangalie vile.
Afu nyinyi mnakaa mnaongea mnamsupport huyo.
Sasa itikadi gani anatuletea yule?
Sisi ndio ameanzisha.
Afu ukiangalia huko tuko msituni, tunaacha
Yule mtoto wa kike.
Wala semaje kwa.
Sikiza
Kaa vipi wewe bongo tu kichwani.
Acha kuzingua naye.
Oa tulia babu.
Ngoja nisikilizeni. Wanangu, wanifuata mimi natembea.
Yeah. Amani.
Sitaki baridi.
Sio babu.
Tuondokeni, tutembee.
Sio yule nani babu, mambo ya kike.
Watu kutuleta ukuta.
Matatizo msitu mkubwa huu.
Baada mkae mfanyaje?
Oa. Sisi kwambieni msiende huko.
Hivi unafikiri ni nini tunaishi maisha haya? Eh?
Unasemaje?
Unafikiria ni maisha mazuri tunayoishi?
Lakini yote haya Shairu mbishi.
Mkubwa habari ya kuchangazia sasa hivi hapa wabishi mimi si mambo hayo si mind.
Jamani, huu sio muda wa kulaumiana. Eh? Ni wakati wa kujadili tunatoka vipi katika huu msitu. Sio tunaanza kupigizana kelele. Kumbuka tupo katika msitu mkubwa afu hatari mno.
Sio sielewi hapa mzee unapenda nawe kuniambia kama mtoto wa kike itikadi gani hizo mimi si mind.
Mzee nani?
Ah.
Sio kama Shailo elewi. Mama ndio aloanzisha mada.
Ila mnakumbuka wakati tunaingia ile bango alishasema huu msitu hatari. Ila sisi tunabishi. Kwa hiyo ninachokiona mimi wote tutakufa hapa hapa.
Tumekuja kupambana. Tumekuja kupambana.
Wewe unaongea pumba. Bado wewe ongea point unaongea.
Sisi tumekuja kupambana. Sio suluhisho.
Sikizeni. Acheni kugombana. Cha msingi ni kujadili tunaondokaje kwenye huu msitu.
Ndio
Sio mnakaa mnaanza kuzozana
kweli. Na tunapiga piga kelele, kumbuka jitu linatutafuta sisi.
Atakufa mwenyewe, sisi hatufi.
Wewe mara unasema wewe msitu hauruhusiwi kuingia. Sisi tumekuja.
Mama! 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 Mama!
Anifa kafa. Anifa kafa huyu.
Anifa.
Eh. Huyu kafa huyu.
Unajua tunaisha jamani.
Mimi sijui. Twende huko.
Harakati mbovu, sawa. Tumekuja wote huko. Afa harakati zio usianze kunilaumu mimi sasa hivi.
Sio harakati mbovu, wewe ndio umesababisha. Hapo mwanangu sikiliza. Mimi niko kwa maindi kama wewe ndio umesababisha ole wako mpaka umpotea.
Oa.
Pita mwanangu.
Oe. Tulia kwanza. Sasa hiki nini umefanya?
Hapo sikiliza, mtoto wa kike unaona mwenzio nimeshamdedisha, wewe umesababisha wanangu kibao wamekufa.
Kwa mimi mtoto wa kike sio?
Hapo na wewe usiniletee hizo.
Mimi mtoto wa kike sio? Alafu unasikia tunahangaika toka mara kwanza tunatafuta jitu, kumbe ndio jitu wenyewe.
Unasikia? Sikiliza. Wewe usiniletee hizo.
Mbona tuzingue babu?
Au nenda kuna yule. Sasa sikiliza, mwanangu kwenda napiga. Hapo wewe mtoto wa mama kama wewe.